Ah, mtoto utaniua wewe. Eh, baba kwema.
Mwanangu, hizi dharau unazoleta wewe ni dharau.
Dharau kivipi? Wewe vipi bwana wewe? Dharau kivipi?
Wewe mwanangu, kila siku unaingiza mademu, mimi mama mwenye nyumba ananipigia kelele.
Yaani rafiki yangu unachekesha. Wewe unaweza kuniwekea mimi roho hivi? Roho ya korosho unaniwekea mimi?
Baba, sasa roho ya korosho na unaniletea humu napata mikosi hadi kazi nafukuzwa ni nini?
Sikiliza, kufukuzwa kazi ni uzembe wako ndugu yangu. Kazini watu hawaibi. Sijui unanielewa. Alafu sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuja, hii ni Dar es Salaam. Sijui unanielewa. Nimekuja kufanya onja onja operation na onja onja. Ndugu yangu, hapa ndio kwanza nina wiki moja. Madem mwenyewe nimeingiza 9 tu. Unalalamika madem 9, rafiki yangu hapo nilalamika mimi madem 9. Hata idadi yangu naoitaka ile 1200 sijafikisha hata robo.
Hivi babu, una akili timamu kweli wewe? Hiyo hela unawaongaonga hao wanawake, ungepanga geto lako nani angekuwa anakusema?
Sasa hela yako ndugu yangu, maana inakuumiza hela yangu mimi inakuumiza. Hela yangu mwenyewe. Nimefanya mavuno, nimevuna mahindi, mahindi yamevunika, nimekuja huku navuna sasa wasichana. Huu wakati wa kuvuna wasichana.
Babu, utakuja kuasilika na kuona hivi. Unajua utakuja kuasilika.
Wewe bwana, mambo yako kutishana tishana mimi siyapendi. Sikiza nikwambie, raha ninayopata mimi. Light kama ungekuwa unaipata wewe hiyo raha, ndugu yangu, ungekuwa unaipata wewe hiyo raha, ndio ungejua umuhimu wa kuwa na geto zuri kama hili hapa. Shida wewe ndugu yangu, sijui wa hivi.
Babu, nisikilize.
Ungekuwa hivi wewe kama mimi. Ah, mbona walete?
Nisikilize kwa makini. Mwenye nyumba anataka kodi yake. Alafu kitu kingine, umeme umeisha, nadaiwa mimi tu. Wewe unakula hela zako na malaya.
Baby.
Mama.
Baby.
Eh, mama.
Mafuta siyaoni.
Ah, nakuja kupaka mafuta mama.
Nani?
Nakuja.
Njoo bana.
Nimeitwa nikapake mafuta mtu. Nakuja kukupaka mama. Mtoto namsumbua na.
Njoo bwana saa hivi.
Poa, utakuja kuasilika ndugu yangu.
Nakuja, nakuja. Ah, sikiliza, ngoja nikwambie. Wewe kudaiwa kodi huo ni uzembe wako. Alafu kitu kingine, mama mwenye nyumba hataki kulalamikia kuhusu mimi kuingiza madeni, kwa sababu anachotakiwa yeye apate kodi yake tu basi, atulie, mambo mengine hayamuhusu. Tunamlipa kwa wakati, wewe unamlipa kwa wakati.
Sasa unamlipa huku namlipa mimi mwenyewe. Kazi yenyewe nimefukuzwa kisa mikosi yako ya kuleta mademu humu.
Wewe si unamlipa kwa sababu geto lako wewe ndugu yangu, mimi sina kama miezi 6 hapa nitarudi zangu na nini?
Baby bwana, uje unipe mafuta.
Nakuja. Ani baadaye nitaongea, wewe usijali, usipinde basi. Ani kwa mvumilivu na password.
Ah.
Alafu badilisheni password. Ndala choni inakatika.
Poa babu, wewe unaongaonga hela zako, usibadilishe kwa hela zako vipi? Yaani kama zingekuwa zinatokea bahati zile sasa ndo Freemason wananitafuta. Ningemtoa kafara huyu bro. Hana faida yoyote.